Bamaua, nimekuja kukusikiliza. Ulikuwa unasemaje babangu?
Sada, mimi nimekuita sawa kwa hiki kilichotokea kama ajali au ndo ajali yenyewe. Alafu kwa hiki unachotaka kukifanya Sada, ujue kuwa ni hatari kwako na kwangu pia. Nakuomba sana, tafadhali.
Hivi wewe mzee, unajitambua kweli wewe? Unajitambua kweli wewe? Hivi kwa nini wewe unapenda kunitoa kwenye mudi? Kwa nini wewe mzee ukoje wewe? Hivi mimi Sada na usichana wangu wote huu, kijiji kizima kitambue kwamba mimi Sada lizee kama wewe nimebeba lidubwana lako kwenye hili tumbo langu. Taweka wapi sura yangu jamani? Eh? Taweka wapi sura yangu? Hivi wewe mzee una akili gani wewe? Na kama utaendelea kuning'ang'aniza mimi Sada kuendelea kulibeba hili dubwana lako kwenye tumbo langu, nitahakikisha mkeo anajua kila kitu ambacho kinakuhusu baina yangu mimi na wewe.
Sada, Sada,
Nini Sada nini? Sada nini? Hebu nipe mimi hela mchezo niondoke zangu bwana, unanichelewesha tu hapo, umeshanitoa kwenye mudi kabisa. Jamani, wewe mzee huna hata haya.
Sada. Sasa ni shilingi ngapi ambayo unataka mchezo?
Jamani, Bamaua, uishi tu kunikela wewe mzee wewe. Leo unanipangia mimi hela ya mchezo. Nipe bwana.
Basi, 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 basi.
Bamaua bwana.
Sasa mimi nakujua wewe kwenye hela.
Hapana bwana, naona nipa tu. We mzee, yaani mimi hela ndio ya kunipa kweli?
Kwani ni shilingi ngapi?
Aha, kwa hujui kikoba mimi nachezaga shilingi ngapi? Hebu nipe bwana mimi hela. Si unipe tu Bamaua, hebu niache, uko hebu niache jitu zima ili hata lioni haya. Hilo. Jamani.
Sada.
Sada nini? Sada wanyo.
Aisee, kumbe kutongoza watoto kweli ni shida. Sasa hapa nimebaki sina hata mimi.
Shikamoo mama.
Inanisaidia nini shikamoo yako?
Bi mkubwa, shikamoo.
Hainisaidii kitu.
Shida nini bi mkubwa? Sometime unazingua kinyama.
Kivipi tena mwanangu Masudi, mbona sikuelewi?
Mbona mimi na dogo hamjatuwekea msosi?
Msosi? Hebu shikeni videvu vyenu kwanza. Ehe, hizo nywele zinaota wakubwa watoto?
Wakubwa.
Kubwa.
Sasa kama ninyi ni wakubwa, kivipi niwatafutieni chakula? Ninyi mtakula jeuri yenu, maana mnafahamu kabisa shida iliyopo hapa nyumbani. Kutwa mnazurura ovyo, mnarudi mikono mitupu. Hicho chakula nikatafute wapi mimi? Nikadange eti niwaletee misosi?
Poa maza. Siwe kesi. Dogo namzingatia sana. Hapo kashiba hana wenge kabisa. Cheki eti wa kusoma. Kwani shule kitu gani? Hivi maza, dogo analeta nini hapa nyumbani? Mbona ni mkavu tu kama sisi?
He, he, Masudi, sinipande kichwani. Toeni bange zenu hapo, kazuruleni huko, sawa? Ninyi kila siku nimeshawaambia mnakuja mikono mitupu. Mimi ninatoa wapi chakula hicho?
Masudi, tujikatae mwanangu. Saba udogo ataingia kwenye 18 tu siku moja.
18 za bange, eti 18 za bange. Ninyi nendeni huko.
Je, hausikii huyu mama hausikii? Familia inashindwa kumtii. Yeah. Magic Stone, Laja, Magic Stone, oh. Magic Stone, kale na kale, Magic Stone, yeah. Magic Stone.
Hivi huyu Maua yuko wapi? Na yeye ndo namtegemea. Sina mwenyeji mwingine zaidi yake. Sasa mpaka time hii simuoni, sijui ameenda wapi. Nazidi kuchanganyikiwa mzee.
Kwani huyu mgeni ni nani? Katoka wapi? Kafata nini? Magic Stone, Laja, Magic Stone.
Aise, nimekuweka eh?
Aisee Maua umeniweka mno. Hofu yangu ni mimi kuwa mgeni. Unajua mtu kishakuwa mgeni tena na sehemu hujafahamika, hujazoeleka, hujui inaendaje, lazima uwe na hofu.
Pole sana, usijali. Mimi nipo tu, sio kudanganya.
Asante.
Sasa kuna nguo hapa.
Nguo tena?
Ungezivaa maana nguo zako Yesu unaona tena zimechafuka.
Na nimechafuka mno aisee. Yule jamaa itaka ni wanitoe low wale.
Pole.
Maua. Hizi nguo ni zako au kuna mtu alikuwa anataka umpe? Maua, basi sielewi. Maana nguo za kiume hizi.
Usijali, hizo nguo. Kuna mtu nitaka nimsurprise. Saa kazingua, kwa hiyo zitumie tu.
Kuna mtu alitaka umsurprise? Maua. Nisije nikavaa nguo mimi nikaja nikapigwa mtaani huko. Mimi mzee mgeni unajua.
Hapana, usijali kabisa maana hata hajaziona. Alivyozingua tu nikazitunza ndani.
Haya, kwa kuwa wewe umesema, nitasemaje mimi mwenzio?
Basi angalia kama zitakutosha, ukavalia hapo polini kidogo.
Haya, haina shida.
Magic Stone, kale na kale, Magic Stone, yeah. Magic Stone, asili yetu, Magic Stone, tusigombane, Magic Stone, falakane, Magic Stone, yeah. Humu ndani amani hakuna, humu ndani kuna ushirikina, humu ndani hapafai kabisa. Hii jamii ya kuogofya, Magic Stone ndo sababu. Kwani huyu mgeni ni nani? Katoka wapi? Kafata nini? Magic Stone, Jiwe laja, Magic Stone, oh, Magic Stone, kale na kale, Magic Stone, yeah. Magic Stone, asili yetu, Magic Stone, tusigombane, Magic Stone, falakane, Magic Stone, yeah. Oh, hiyo ni tamaa, utaka kumiliki mali sio ya kwako,
Oya.
unawasha taa.
Okay. Huyu ni nani?
Baby, huyu ni dokta mwenzangu tunafanya naye kazi hapa zahanati.
Baby. Huyu ni daktari mwenzangu tunafanya kazi naye hapa zahanati. Nesi. Umenisahau sio?
Hapana.
Tambulishe basi chapu chapu hapo.
Dokta Mashaka, huyu ndio mpenzi wangu Masudi.
Na mnesi. Oh.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Sijaona. Pitisha basi. Bro. Serious.
Oh, hiyo ni tamaa, utaka kumiliki.
Niambie basi kipenzi changu cha moyo.
Baby, mimi sijapenda bana. Yaani mtu mjui unafika tu hapo unaanza kunikaribia.
Ndio hivyo.
Tazama, kiza kimeshaanza kuingia na mpaka sasa sifahamu wapi nitalala.
Kuhusu pa kulala, usijali. Mimi ni mzaliwa wa hiki kijiji na niliamua kusaidia. Kuna rafiki yangu mmoja hivi na mimi nitakustiri kwa siku ya leo.
Rafiki yako ni jinsia gani? Ni ke au me?
Mgeni bwana, kwamba naweza kupeleka kwa rafiki yangu wa kike. Ni wa kiume, anaitwa Simoni.
Ni wa kiume? Maua, unanishangaza sana. Kumbe una marafiki mpaka wa kiume?
Ni rafiki tu, hamna kinachoendelea.
Oh. Sawa.
Yule mzee ni nani? Mbona uko tofauti sana na watu wa kijiji hiki?
Anaitwa Mzee Kitwana. Ni mlinzi wa mali za kale katika kijiji chetu. Nasikiaga ni mshirikina pia. Hem, tusimzungumzie sana.
Ni mlinzi wa mali za kale?
Ndiyo. Kwani umewahi kukutana naye kabla?
Hapana, hapana.
Basi tunaweza kwenda.
Okay, twende.
Oh, hiyo ni tamaa, utaka kumiliki mali sio ya kwako.
Sasa mbona uko hivi? Una tatizo gani?
Mwalimu, sitaki kusikia tena huo uongo wako. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
Sesi, sasa ukizungumza hivyo unamaanisha nini? Eh?
Mwalimu, wewe hunipendi. Mwanzo uliniambia kuwa Suzi umemwachisha shule ili mimi na wewe tuwe huru na mapenzi yetu. Sasa hivi nimekuwa nimesimama naye tena nakuuliza unadai unataka umrudishe tena Suzi shule. Mimi siwezi kuelewa hata kidogo.
Sesi, ni jukumu langu kumpeleka Suzi shule. Eh? Kama mwalimu ni nafasi yangu. Unataka nifanyaje sasa? Na kama hayo mahusiano unayofikiria wewe juu ya Sesi na mimi, mbona hayapo? Eh? Hebu nakuomba unielewe. Sipendi kukuona unakaa katika hali kama hii, mnyonge, unakosa raha. Unataka paka watu wote wajue kwamba mimi na mahusiano na wewe.
Mwalimu, wewe hunipendi kabisa. Wewe siku zote unadanganya unanipenda. Hunipendi mwalimu.
Sesi, usiseme hivyo. Laiti ungejua kabisa namna gani ninavyokupenda. Eh? Usingezungumza kabisa hicho kitu. Moyo na nafsi yangu ndio vinajua. Laiti ungechana kifua changu, ungeuona ukweli wote. Hivi una kasoro gani haswa? Ama ulizia hapa mtaani kabisa kama mimi na mtu nakupenda kupita maelezo. Na sitegemei mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Shida
Kwani kuna tatizo gani sasa? Haya mambo yaache kabisa. Umesikia mama? Na hapa haya maeneo si salama kwetu. No, sipendi kukuona katika hali hii kila siku wewe ni mtu wa kuwa na unyonge tu kisa mimi. Eh? Jinafasi. Nitumie unavyotaka wewe. Umesikia? Usiangalie udogo wako na ukubwa wangu mimi. Ukaweka mipaka ya mapenzi. Umesikia baby? Nakupenda kuliko maelezo. Basi. Hebu shika.
Oh, hiyo ni tamaa, utaka kumiliki mali sio ya kwako. Unawasha taa saa 8 za usiku, nataka na mwenzako ashiriki hiyo zamu.